Hey, embe yako kaike kule, watu wamefunga, toka kwenda. Watu wanasaumu hapa wanakuja kula embe mbele yao bwana. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra huda Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam sharra al-umuri muhdathatuha inna kulla muhdathatin bid'ah kulla bid'atin dalalah kulla dalalatin fi an-nar. أين نحن اليوم؟ سلام. تبوابنا. نعم. إذا أفطر شخص بغروب الشمس ثم أقلعت به الطائرة فرأى الشمس فهل يلزمه الإمساك؟ فهل يلزمه الإمساك؟ نعم. إذا أفطر شخص، itakapokuwa mtu amefungua saumu yake kwa taratibu za kisheria, kwa muda wa kisheria, thumma yani lighurubi shamsi, kwa kuyakinisha kwamba jua limezama, lakini thumma aqla'at bihi ta'ira, kisha ndege ikaondoka na yeye, amekuwa ni abiria kwenye ndege, ndege ikatoka, sawa, ikiwa hewani, faraa shamsa, akaona jua bado jipya, jua bado bichi, unaona vizuri. Fahal yalzamuhu limsak, je, kule aliko analazimika kujizuia? Hizi zinaitwa fatawa muasira, fatwa za kisasa hizi. Watu wengi huwa wanafyatua fyatua fatwa hizi, lakini alhamdulillah wanawazuoni wamezungumza kielimu na wametoa msimamo na wametoa hoja za kimsingi ambazo mtu anaweza akashikamana nazo akamwabudu Mola. Anasema Ibn Hisham, la yalzamuhu al-imsak, mtu kama huyu kwa hali kama hii haimlazimu kujizuia. Wayastamiru muftiran, ataendelea kuwa ni mtu aliyofungua. Wa hukmuhu hukmu albaladi allati ukli'a minha, hukumu yake yeye ni hukumu ya yule mji ambaye ameutoka. Sawa, tumeelewana Abu Nur? Sawa? Naam. Waqad intaha an-naharu wa huwa fiha, na ulikwisha kamalizika ukakoma mchana, hali ya kuwa yeye yupo ndani ya mji ule kabla ya ndege kuondoka. Wa amma masala tumemaliza upande huo, upande tumemaliza. Kwa hiyo mtu huyu yupo ndani ya ifari vizuri, hana dosari yoyote, ataendelea na hali yake ya kufungua. Yupo juu ya ndege jamani, hajashuka huyo, hajashuka bado, atajashuka huko kwake nyingine. Wa amma idha aqla'at bihi tahira, ama yule ambaye ataondoka na ndege kabla ghurubi shamsi, kabla ya kuzama kwa jua, bidaqaiq, kwa muda mchache sana, wastamarra ma'ahu naharu, ikawa mchana aliko kwa juu ya ndege akaona mchana umeongezeka, ina maana kwamba huko anaondoka bado dakika 20 jua lizame kwa majira ya Dar es Salaam. Kapanda kwenye ndege, yupo juu ya ndege anakutana na masaa mawili bado jua lizame. Picha meleka. Fala yajuzu lahu an yuftir, mtu wa namna hii yeye haipasi kwake kufungua saumu, kwa sababu ameondoka akiwa bado na mchana, na kule alikokwenda akakutana na mchana, bado ataendelea kwenye mchana. Wala an yusalli al-maghrib, wala ipasi kwake kusali sala maghrib hatta taghruba ash-shams al-jaw alladhi yasiru fihi, mpaka litakapozama jua katika anga ambalo anapita kwenye anga hilo. Unaeleweka vizuri? Mpaka jua lizame pale kwenye ile anga aliyoko, ndio atahesabika kwamba muda wake wa kufuturu umefika. Hata walau marwa, hata kama itamlazimu kupita bisamai baladin, katika anga la mji, ahluha qad aftaru, watu wa mji ule tayari wamekwisha kufungua. Inawezekana hilo? Inawezekana kwa vipi?
Katika mazingira ambayo watu lakini bado kuona jua
Yesu yupo juu. Masala kidogo na ya kuchangamsha akili. Umeangalia katika jua, katika ru'yatun mu'tada, ukaona jua limezama. Ukipanda ghorofa ya 60 unaliona jua lile. Je, huku umesomu nini? Kwa hiyo unaona ghorofa 60. Yule anayekaa ghorofa 60.
Yule anajua
Ndio najua nafuu
sasa akimpigia simu, bwana mimi hapa nakula, na yeye jua naliona nakula.
kwa sababu ile ghorofa katika ule mji, ghorofa iko katika ule mji.
Naam. Atakayeliona jua kwa uonaji wa kawaida akasimama akaona jua limezama, huyu kwake yeye hukumu ya kufungua tayari. Sawa. Lakini kuna wasiwasi wa huyu mtu ambaye yupo katika mazingira ya kawaida akaliona jua bado, huyu bado yupo ndani ya soko. Na mji ni mmoja.
Kwa mtu ambaye anasema ndio ashuke ukiangalia pale
Ilikuwa yupo katika kipando ambacho bado uonaji wa ardhini na kwenye kipando ni mmoja.
kwa hukumu yule ile maana yake naye kufunga.
La. Yule yupo kwenye kipando, yani umbali wa kwenye kipando na umbali wa chini unawiana. Yule alipo ghorofa 60 kule ni juu ambako bado kwa mtu alipo kule katika mazingira yake ya kawaida, sio kwenda na kurudi. Yeye anaishi kule na bado yupo kule juu, kaona jua bado yupo kwenye soko. Kwa sababu kwake yeye kule kuona jua ndio uonaji wake wa kawaida, hakuna taklifu ndani yake. Ama aliyoenda kupanda juu ya jumba kusudi ili angalie jua kweli limezama, huyu hukumu yake ni hukumu ya mtu wa chini. Unapata tofauti? Kaliangalia hapa limezama, muonaji muonekano wa kawaida, akajilazimisha achukue helikopta aende juu angalie kweli limezama. Huyu hukumu yake jua limezama, kwa sababu sheria ikumtaka aende kule juu, sheria inamtaka angalie uangaliaji wake wa kawaida. Sisi tumeelewana vizuri. Sasa kuna tofauti gani kati ya huyu aliyopanda juu na yule ambaye anaishi kule juu ghorofani? Kuna tofauti gani? Naam.
Yule anaishi kule juu.
Yule ndio uonaji wake wa kawaida kule, kwa sababu ndio maisha yake hapo kule. Sisi tumeelewana vizuri? Niona kwa sababu majua yako mangapi? Kwa nini huku tunaanza kuona na mji mwingine bado haoni? Jua ni lile lile. Huku tunaanza kuona kwa sababu ndio tayari majira yetu yashafikia hivyo. Kule ambako hajaona kwa sababu majira yao bado hajafikia hivyo. Najua ni moja hili hili. Unafuturu mtu wa Dar es Salaam katika uonaji wa kawaida, lakini mtu asongea bado hajafuturu. Najua ni hili hili moja. Kwa nini? Kwa sababu watu wa Dar es Salaam wako chini, wanaanza kuona mapema. Wale wako wapi? Sisi tunaona vizuri. Tumeeleza vizuri.
Yule mtu ajua akachukua lifti akashuka chini. Kaja akala.
Mazingira yake amekuja kuishi huko.
Labda amekuja ameona bana, sasa hivi jamaa tunafuturu chini.
Tabana. Ikiwa kama anakuja huku kwa kujihukumu yeye ni mkazi wa mazingira haya, sio tatizo. Kama kuja huku aje kukimbia, hawezi akamkimbia Allah kwa mtindo huo.
Sasa mwalimu, labda kama mtu alikuwa chini katika maji kama hii kwa mfano, mara akajisikia kitu kamgonga hiyo, mtu akashtuka na ngoja nikalale, lakini nikisikia adhana nipigie simu ili nipate uwezo kufanya, au time ikifika sawa, mpaka ghorofa kama ya 40 amelala.
Naam. Na
Mara kweli muda umefika, unapigia simu, bwana tayari bwana, anachukua kitu sasa, nataka kula na nini.
asile.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Asile kwa sababu kwake yeye huko ni uonaji wa kawaida. Yeye kwake ni yani sura ni sura hii ambayo tunaizungumza hapa. Ni sura ya ndege. Yule mtu kwa sababu alitoka jua alijazama, amekwenda juu akalikuta jua bado kubwa zaidi. Huyu bado hatakiwi kufungua. Nadhani nimeeleza vizuri. Kwa sababu kwa kwake kule juu yeye kwake ni uonaji wa kawaida.
Umeeleka vizuri? Nyewe mnaoingia sasa hivi na imekithiri kwa ninyi kuchelewa, sio mna tatizo gani? Kwa kufile nachelewa kuruhusiwa. Abu Nuru leo kawai. Kuna wakati mmoja Allah muhifadhi, shughuli yake benki, na darasani tunapinga watu kufanya kazi mabenki. Akasema kuacha kabisa iwezekana. Alichokifanya akawa anakwenda kutoa udhuru wiki nzima onekana anakuja darasani. Nasemaje?
Nzuri, lakini sasa kama atamaliza atahudhuru tena kazi.
Akimaliza kusoma inabidi wewe muoe, atulie nyumbani. Hao tuko naye, hana haja kumtafuta. Kwake pale na nyumba kuozesha ni hapa watu huwa haruki bwana. Upo sika tunataka kuoa leo, tunakupa siku tatu. Sasa tunakupiga na mke. Shehe upo tayari? Na huyu binti tunamsimulia tayari ashatoa oda, anataka kuolewa. Yupo tayari kuolewa. Falidhalika falyatanafasil mutanafisun.
Kwa darasa zima je.
Naam.
Kwa darasa zima tushindane kwa sababu
Shehe mbona unaonyesha uoga?
peke yako huwezi ukashindana.
Shindana shehe. Tayib, almuhimu. Tunazungumzia kipengele mtu ambaye ametoka hapa jua analiona limezama, akapanda ndege, akafuturu, akafungua somo yake. Akapanda ndege kule aliko jua amekuta jua bado lipo bichi. Mtu huyo ataendelea kuwa amefungua. Muda wa kuwa ameondoka hapa hadi kuwa tayari ameshafungua. Sura ya kwanza. Sura ya pili ni mtu ambaye ametoka hapa jua bado dakika mbili lizame. Amedhibiti hivyo. Yale mawio na machweo yanamwashia kwamba bado kama dakika mbili tu jua lizame. Kapanda juu kwenye ndege kakuta jua lina masaa mawili, ataendelea kuwa bado hajafungua. Naeleza vizuri? Muda wa kuwa ametoka hapa bado jua lipo bichi. Akienda kule akalikuta lipo bado zaidi, ataendelea kuwa bado amefungua. Tukatia changamoto kidogo. Tukatia changamoto hivi. Kuna jumba lina ghorofa 60 kwa mfano. Ikawa huyu aliyokaa hapa chini ameona jua katika muonekano wa kawaida jua limezama, akafungua. Yule aliyopo kule ghorofani juu mbali analiona bado jua lipo, hukumu yake ni nini? Huyu aliyopo chini huyu kwa sababu kaliona jua limezama kwa muono wa kawaida, yeye amefungua. Yule aliyopo kule juu kaliona jua kwa muono wake wa kawaida bado bichi na bado yupo kule juu na anaishi kule juu, mkazi wa kule, basi bado yeye kwake jua litakuwa bado juu. Tumeelewana vizuri? Na akasema hata walau marra bisamai baladin ahluha qad aftaru, hata kama atapita katika mji, katika mbingu ambayo mbingu ile wakazi wa mji ule wamekwisha kufungua saumu, lakini yeye muda wa kuwa bado jua analiona, yeye bado atakuwa yupo kwenye saumu. Wasallu maghariba, wao pia wakawa hawa wakazi wa mji hawa wakawa wamekwisha kuswali magharibi, yeye amepita kwenye angalao na bado jua analiona, hatakiwi kuswali magharibi. Wa huwa fi samaiha, hali ya kuwa yeye yupo katika wingu wao, yara shamsa, analiona jua, hatakiwi kuswali magharibi wala kufungua saumu. Wazi eh? Akasema wa hadha huwa muqtada al-adillati ash-shar'iyya. Tumezalisha faida hii ya kielimu, fiqhi hii tumefanya istinbati kutokana na mwelekeo wa dalili za kisheria. Qala Allahu ta'ala, kwa sababu anasema Allah mtukufu, thumma atimmu siyam ila al-layl, kisha timizeni somu zenu mpaka wakati wa kuzama jua. Na huyu bado kwake jua halijazama. Unaeleza vizuri?
Hata wasali magharibi tunaendelea.
Watu wa mji tayari washaswali magharibi, wewe upo kwenye janga lao, kwenye wingu wao, kwenye anga lao, unaona jua bado zima halijazama, hautakiwi kuswali magharibi.
Umetoka katika mji wako.
La, umeondoka kwenye mji wako bado jua halijazama, lakini umetoka kwenye mji wako bado dakika chache jua lizame. Kule uliko kule chini hapa, wakati wa mji tayari jua lishazama na shaswali magharibi. Wewe kule uliko angani kule hautakiwi kuswali magharibi mpaka wewe uone jua limezama kwako kule, sio huku chini. Malaka. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume katika hadithi ya Umar ibn al-Khattab iliyotajwa na Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha aqbala al-lailu min hahuna, itakapokuwa umeingia usiku kutoka katika upande ulikochomozea jua, wa adbara an-naharu min hahuna, ukawa unaondokea mchana katika upande linakozamia jua, faqad aftara saim, wakati huo itakuwa mwenye kufunga amekwisha ruhusiwa kisheria kufungua saumu yake. Umeeleka?
Bado kidogo.
Kwa hiyo tutumie jiografia tulionayo. Mchana una jua linachomozea upande gani? Tanzania mashariki, linazamia wapi? Tanzania magharibi. Idha aqbala al-lailu minha huna, utakapoanza kuingia usiku kutokea upande wa mashariki, sawa, ambapo ndiko likochomozea jua, ndiko kunakoanza kuzama jua. Huku magharibi ndiko linakozamia jua, kunachelewa kuwa usiku. Tunaelewana vizuri? Tayeb. Wa adbara an-naharu min hahuna, na mchana ukawa umeondoka kutokea upande huu wa mashariki, unaondokea unaelekea wapi? Unaelekea magharibi kwa ajili ya kutoweka. Unaeleweka vizuri? Naam, anasema faqad aftara saim, wakati huo mwenye kufunga na kuwa tayari amekwisha kufungua. Tunaelewana vizuri? Tayeb. Nukta hiyo kama imeeleweka, kwa adila hizi mbili ndipo palipozalishwa hukumu ya kisheria, kwa maana kwamba itakapokuwa mchana umeanza kutoweka kutoka mashariki kwenda magharibi, ina maana upande wa magharibi bado kutakuwa kuna nini? Mchana. Kule mashariki kutakuwa kuna nini? Usiku. Wale wa mashariki watakuwa tayari washathibitikiwa na kufungua. Ama hao magharibi ambako jua ndio bado mchana unaondokea unapotelea kwao, bado mchana utachelewa kuondoka. Tumeelewana vizuri? Hatutaweza kuwa sawa watu wa upande wa mashariki na upande wa magharibi, hatutaweza kuwa sawa. Na ndio maana Kigoma katika Tanzania iko upande gani? Magharibi. Songea ipo kusini, ambako kusini na magharibi kupo mbali na mashariki, ambako ndiko kunakotokea nini? Jua linaondokea huku kuelekea, tunaelewana? Huku linakoelekea jua, wao watachelewa kufuturu kwa sababu jua linazamia kwao, wataendelea kuliona. Umeelewana vizuri? Kwa hali kama hii hatutaweza kuwa sawa katika kufungua somo zetu. Hawa watu wa upande wa mashariki watafungua na wale watachelewa kufungua. Sasa imeeleza. Akasema Ibn Hizam hafidhahullah, ma alladhi yustahabbu an yuftira alayhi, jambo gani ambalo kisheria linapendelewa kwa mtu aliyofunga afungue kwalo? Kitu gani ambacho kinapendelewa kisheria kwa mtu aliyokuwa na saumu afungue kwacho? Qala yustahabu, inapendelewa an yuftira ala rutabati, inabidi afungue kwa sampuli fulani za tende, ambao rutab ni tende zilizokuwa bora. Sawa? Naam, afungue kwa tende hizo, sampuli fulani za tende. Fa idha lam yajid, ikiwa kama hakupata rutabat, hizi tende sampuli fulani, fatumaira, na hapa imekuja kwa tasghiri, vijitende vidogo vidogo vile. Umeeleka vizuri? Hainaam. Anasema fa lam yajid fa'ala ma, ikiwa kama vyote hivyo hakuvipata basi atumie maji. Lakini hadithi ni dhaifu.
Pamoja na kwamba matendo yanatendewa katika hadithi hiyo, sawa. Na Shekhe Muqbil ameifanyia tahsini hadithi hii. Sheikh Muqbil ameifanyia tahsini hadithi hii, lakini wengi wanazoona wanasema hadithi hii ni mauqufu. Kwa kujalia tahsini ya Sheikh Muqbil, kwa atafuturu kitu gani tena? Tuelewana? Hakikosa atatumia maji. Sasa hapa na maneno mengi yamesema, mtu akifunga sukari nyingi na kuwa imemuondoka mwilini, kwa hiyo hekima ya kutumia tende, kwa sababu tende ni tunda la asili na sukari nyingi. Haya maneno yakipatiwa fadhiha wane, yakikosewa bado ni sunna kufuturu na nini tende. Tuelewana vizuri. Min hadithi anasema rawa Tirmidhi fi sunanihi, hadithi amepokea Imamu Tirmidhi katika sunani yake, min hadithi Anas bin Malik, kama simulizi Anas bin Malik radiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuftiru qabla an yusalliya, alikuwa anafungua saumu yake kabla kuswali sala maghrib, hala rutabat, na asili hiyo rutabati ni nyingi, mufradi yake ni rutab, mufradi yake ni rutab. Unaona? Fa in lam takun rutabatu, ikiwa kama haikupatikana tende hizi, sampuli ya tende, fatumaira, tende zile ndogo ndogo, vijitende vidogo vidogo ambavyo hivi vinaonekana daraja chini ya tende, ni daraja chini ya tende. Fa in lam takun tumairat, ikiwa kama kupata sampuli ya tende, hasa hasawati mimma, anafanya funda katika mafunda ya maji, anatumia funda katika mafunda nini ya maji, na anafungua kwayo. Waqad hasanahu al-allamatu al-Wadi'i fi al-Jami' as-Sahih mimma laysa fi as-sahihayn. Sawa, ameifanyia tahsini hadithi hii al-Imam al-Wadi'i Muqbil bin Hadi al-Wadi'i katika kitabu chake al-Jami' as-Sahih mimma laysa fi as-sahihayn. Sheikh Muqbil vitabu hivi anavyo hivi Al-Jami' as-Sahih mimma laysa fi as-sahihayn, halafu na kitabu Al-Musnad as-Sahih. Al-Musnad, naam, unajua nini kuhusiana na vitabu hivi? Kodi ya vijana na vyote vipo maktaba ya Umar, vyote vipo. Al-Musnad as-Sahih ina juzu mbili na Al-Jami' as-Sahih mimma laysa fi as-sahihayn kopi ya mwisho ina juzu 6. Tofauti yake ni hivi, mnaweza mkapata mtu akumuuliza swali la asubuhi. Niwapeni kazi mimi mkaulize afu mlete jawabu la asubuhi.
Sasa kazi manake ndio mwalimu.
Na kuna wakati mwalimu anatoa changamoto ya kielimu, watu wanaenda kupekua mfano watu tunajua. Kuna siku vijana wa Kongo walinipigia simu, wananiuliza ni nani bora kati ya mitume na malaika. Jawabu nini? Na Abu Fadhil alitupa hilo swali kwa wao, wakaanza kuhangaika. Kwa hiyo toka Bongo wakawa wanapiga simu Dar es Salaam. Unaona vizuri. Na nyinyi mnaweza mkatoka hapa mkapiga simu kwa Abu Fadhil sana.
Malaika bora.
Ndio bora malaika. Dalili. Dalili.
Yaani kulingana jinsi atakavyoumbwa
Sasa masala na munakasha mzito sana kwenye kutubu ya aqida. Yana munakasha mzito sana na sheria ya aqida tahawia ya Ali Sheikh kaelezea masala. Sawa. Tafuta sheria ya aqida at-tahawiyya ambayo imeshereheshwa na Saleh Ali Sheikh, ameelezea masala haya kwa kina kabisa na ametaja rejea zake.
Na wanazuoni wamekutana muda mrefu sana kwenye masuala haya, na pande zote mbili zina dalili, lakini kuna tarjih mbele ya Allah akhira. Mitume ni bora zaidi kuliko malaika, ama duniani malaika ni bora kuliko mitume. Sawa, naingia kidogo kidini. Tayeb, الجامع الصحيح مما ليس في الصحيحين والمسند الصحيح وكلاهما لأبي عبد الرحمن Muqbil bin Hadi al-Wadi'i. Nini tofauti kati ya vitabu hivi viwili? Nataka jawabu sasa la kesho. Ukijaribu utakuwa umebahatisha. Sisi tunataka hoja za kielimu ambazo hoja hizo ndio kauli sahihi kwenye mlango huo, na uwezo ukajua bila kujulishwa. Unaona vizuri? Tayib, watafuteni vijana waliosoma Damaji, wanaweza kuwa na jawabu la swali hili. Na
Wanasoma kazi
waliosoma Saudia, nenda wasiwasi waliosoma Saudia hata kitabu chenyewe wakijui, na wasiwasi huo. Na kwa nini wajenga wasiwasi huo? Hivi nyinyi mnamjua nani aliyosoma Saudia anajishughulisha na vitabu? Katika walimu ambao mnawajua. Ukimtoa Abul Fadhli, Abul Fadhli anajulikana anajishughulisha na vitabu. Ukimtoa Abul Fadhli, ni nani mnamjua amesoma Saudia halafu anajishughulisha na vitabu? Nani mnamjua? Nitajie. Wa ana atahaddakum fi dhalik, na mimi nakufanyia mitahadi kwenye hilo. Ni nani msomi amesoma Saudia? Na hapa dosari sio Saudia, dosari ni huyu msomi mwenyewe, dosari ni huyu msomi, sio Saudia. Hakuna sehemu ambayo ipo kielimu duniani sasa hivi kama Saudi Arabia. Hakuna, hakuna hala litlaq. Na wanawazuoni wakubwa duniani, wanazuoni wakubwa duniani sasa hivi wapo Saudia, na kama kuna mmoja ambaye yuko Saudia basi hao ni shari, lakini hukumu ya ujumla wanawazuoni wakubwa wanaotegemewa duniani wapo Saudia. Kwa hiyo muda wa kuwa eneo la kidini wanawazuoni wakubwa wapo huko, basi hapa pana elimu zaidi kuliko sehemu nyingine yoyote. Lakini tatizo wa Tanzania wanapoenda kusoma Saudia, malengo yao yanakuwa ni kutafuta maisha, sio kutafuta elimu. Na kuna baadhi ambao tunawajua ikhwanuna, wao bado elimu zao zipo za chini na bado wanaendelea kusoma. Hawa hatuwatii kwenye huko, bado elimu zao zipo chini na bado wanaendelea kusoma, na hawa tuna matarajio mema kwao. Lakini tukizungumzia hawa ambao tayari wapo, ni nani ambao unamjua msoma Saudia anatumia vitabu? Nani? Muhammad Mafuta. Umepatia. Na mimi namhukumu kwa sababu yupo na watu ambao wanatumia sana vitabu. Inawezekana analazimika kutumia vitabu. Ukimtoa Muhammad Mafuta nao,
Kazi muda tena tayari.
unataka hoja kwamba ni nani anatumia vitabu?
Muhammad
Sababu wewe umeishi naye unaweza kuwa unajua zaidi. Nimesema hivi, nakubali kwa sababu anaishi na watu ambao, nakubali kwa sababu anaishi na nani? Na watu ambao wanatumia vitabu, yawezekana. Na nyinyi mmekaa naye, wallahu aalam. Sasa inawezekana ikawa hivi. Tayeb. Sasa haya tunazungumza, hii ni changamoto kwa sababu kuna watu sasa hivi shababu wengi Allah amewafungulia wanaamua kwenda kusoma Saudia. Je, mnapokwenda Saudia mtarudi na maradhi haya? Wapo miongoni mwenu tayari washatuma maombi, sio? Wapo miongoni mwenu tayari washatuma maombi, na tunaomba Allah akubali maombi haya. Mwende mkasome Saudia. Nyinyi mtakaporudi au mtakapokuwa mnasoma, mtatuelezea matatizo tulionayo, mtaendeleza, mtaondoa matatizo haya. Katika vitu ambavyo vibaya, shahada ya Saudia kwa Watanzania wengi ni chimbuko la matatizo. Mtu anajisikia fahari tu kuwa na certificate kutoka Saudi Arabia. Basi mimi namdhania dhana njema mtu mmoja Abdallah tunamuita Abdallah Nyama, Abdallah Albirri. Sababu Abdallah Albirri ukizungumza naye anakutajia rejea. Ukizungumza naye anakutajia rejea, ishara kwamba anapekua vitabu.
Lakini wengine wote waliobaki kuzungumza nao watakwambia maneno yao tu. Unaona vizuri? Sasa hii ni ghurur. Na
Labda mimi yupo hapa.
yupo mnene mweusi, jaribuni kuzungumza naye, na sio kuzungumza naye hata darasani kwa wanafunzi ambao wanasoma kwake, wakirudi wanakuja na faida za kielimu.
Nene
Bali kajitahidi, alipopewa fani ya usulu dawa aliwatengenezea wanafunzi mukarara. Yeye mwenye alitengeneza mukarara ule mdogo, hata kama utasema ameweza kunukuu, lakini kanukuu wapi? Kwenye vitabu, kanukuu kwenye vitabu. Tunaona vizuri, sio mtu akwenda ana kitabu ambacho anafundisha akawa mafuhumu ya kile kitabu anatoa maneno yake mwenyewe. Tunaona vizuri. Haya ni madhara ya elimu, kwa sababu wengi wa wasomi tulionao kwenye saa mpaka dakika waliotakharaj wameridhika na elimu walizonazo kule waliposoma kwenye ile mikarara yao basi. Tayeb, haya kazi ndio hiyo eh. Nendeni kaulizeni kuna tofauti gani kati ya Jami'u Sahihi pamoja na Al-Musnad Sahih.
nao alisema kwamba hii na mimi jana sahihi
Alisema nani?
wewe
Ulinukuu mimi? Aha.
kwamba funza shahidi na kitu haya aliongezea baba
Hiyo ni Jami'u Sahihi yenyewe. Ni Jami'u Sahihi yenyewe. Ni Jami'u Sahihi yenyewe. Mtoto wa Sheikh Muqbil binti Abdullah Aisha ameongezea hadithi nyingine sahihi 80 katika kopi mpya iliyopo. Sawa? Hatuzungumzii Jami sahihi, tunataka tofauti iliyopo kati ya Musnad sahihi na Jami sahihi. Kwa nini Sheikh Muqbil baada ya kuandika Musnad sahihi akalazimika pia kuandika Jami sahihi? Kwa nini? Kwa nini asitosheke na ile Musnad sahihi? Unaona vizuri.
ilianza mwisho.
Al-Musnad sahihi halafu ikaja al-Jami sahihi. Na kuna sababu. Sawa? Twende mbele. Akasema Ibn Hizam hafidhahullah, thumma raaitu Aba Hatim, kisha nikamuona Abu Hatim ambaye anaitwa nani? Muhammad ibn Idris, barakallahu fik. Ni musawi wa Imamu Shafi kwenye jina, ni samia wa Imamu Shafi kwenye jina, wa jina wake Imam Shafi. Sawa, anaitwa Muhammad ibn Idris ibn Munzir, amekufa mwaka 277. Wa Aba Zur'a, pia nimemuona Abu Zur'a Abdurrahman ibn Amri. Ni nani katika wanawazuoni wakubwa wa kisalaf anajulikana kwa jina la Abdurrahman ibn Amri? Imamu Al-Auza'i. Kwa hiyo al-Imam Abu Zur'a ni samia wa Imamu Al-Auza'i katika majina, naye amekufa mwaka 280. Amekufa mwaka 280. Kwa pamoja hapo. Na ni wanazuoni wakubwa katika elimu ya jarh wa ta'dil, na pia ni wanazuoni wakubwa kwenye elimu za ilalul hadith. Na inafikia wakati watu wanasema ukipita salama kwa Abu Hatim basi upo salama dunia nzima. Jalia Abu Hatim ni traffic na wewe ni gari. Kwa hiyo gari hii ikipita salama kwa traffic ya Abu Hatim, basi ujue wewe upo salama sehemu yoyote. Alikuwa katika wanazuoni wakali sana kwenye masala jarh wa ta'dil. Abu Hatim unamjua? Sheikh, Abu Hatim unamjua? Ha? Anaitwa Muhammad ibn Idris Abu Hatim. Unamjua? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Muhammad ibn Idris Abu Hatim. Sawa? Nani? Sema basi.
Huyo kobe kwa wajua waliofunga.
Mbona mwanangu jamani mnamjeruhi kiasi hicho? Hussein amuita Hizbi, mbona amuita Kobe?
Abu Sumaya ashakuhizibisha, anakuita hizbi. Abu Sumaya umeona? Anakuita hizbi. Tayeb. Tumeelewana eh? Anasema Ibn Hizam akamuona Abu Hatim pamoja na Abu Zur'a qad ankarahu, wamefanya hadithi hii kuwa ni munkar, kama fil ilal libn Abi Hatim, kama ilivyokuja kwenye kitabu al-Ilali cha Ahmad Muhammad, anaitwa nani? Ibn Abi Hatim Abdurrahman, nakumbuka jina lake, Abdurrahman ibn Muhammad ibn Idris, Abdurrahman ibn Muhammad ibn Idris. Na yeye na babake wote wawili walikuwa na wanazuoni wakubwa jarh wa ta'dil. Yeye pamoja na babake walikuwa na wanazuoni wakubwa elimu ya jarh wa ta'dil. Na hawa wanawazuoni, ndugu zanguni, wanawazuoni hawa walikuwa wao na watoto wao ni wanawazuoni. Mfano kama Imam Ahmad. Imam Ahmad madhehebu yake imebebwa, imetiwa nguvu na mwanaye Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal, na akwali nyingi za Imam Ahmad zimeripotiwa kutoka kwa mtoto wake. Tunaona vizuri? Je, Mus'ab atakuwa hivyo? Hakika zake lala tu. Mus'ab ana sanadi mpaka leo. Ana sanadi ya Imam Bukhari. Qala Imam al-Bukhari hadathana nani? Anaona haya. Tayeb. Tunaona vizuri eh? Hawa wanazuoni walikuwa na hali kama hii.
Maana Tanzania inakuwa ngumu sana kwa Tanzania.
Naam. Masomo ya Tanzania.
Mashehe wengi watoto wanakuwa ni wajinga kabisa ya jamii.
Tusaidiane jamani. Sababu ni watoto wa mashehe wanakuwa mafasiki wakubwa. Mimi namuomba Allah anijalie niwe shehe, alafu watoto wangu wawe wewe. Naam. Tusaidiane jamani, sababu ni nini?
Na utakuta
Mimi kuna kitu nakifahamu.
Sasa nyumbani
Mimi na kitu nakifahamu. Mashehe wengi wa Tanzania ni mashehe kwenye memba, ni mashehe kwenye jamii ya Kiislamu, sio mashehe kwenye nyumba zao. Hilo ni chimbuko kubwa sana, sababu ingekuwa nyumbani ndio kwenye ushehe na hao watoto wamelelewa nyumbani, wangekuwa mashehe tu. Mimi najua, sikwambii mashehe wa kisufi, sikwambii mashehe wa kisufi, mashehe wa Jamaatu Ansar Sunna, kuanzia Salim Abdurrahim Barahiani, Juma Poli, Salim Rajab Sima na wengineo. Katika watoto ambao nawajua na dhahiri ya dini kidogo ni watoto wa Sheikh Sima. Na hawa mashehe wote na watajieni, watoto wao wamesoma elimu za dunia, elimu ya juu, si pungufu ya degree. Pamoja na Sheikh Salim Rajab Sima, watoto wa Juma Poli, watoto wa Salim Barahiani, wote wamesoma, sio watoto wao wote, wao na watoto wao wamefika elimu ya juu ya dunia. Wote hao mashehe watatu wana watoto zao sawa sawa, mmoja, wawili, watatu, wamefika elimu ya juu katika elimu ya dunia, lakini hawajasoma dini. Na Muhammad mtoto wa Sheikh Salim Rajab Sima, Muhammad Rajab Sima, mwanafunzi wetu, namjua ni amemaliza Mlimani, na dada yake Halima mwanafunzi wetu. Hawa wamepata changamoto kwenda kusoma kupitia kwetu, sio kwa wazazi wao, sio kwa wazazi wao. Unaona vizuri? Ina maana kama isingekuwa Allah amewafikisha kupitia kwetu, kuna uwezekano nao wangebakia na digrii zao za Mlimani. Inakuwaje shekhe msomi wa dini, mashehe wasomi wa dini, watoto wao wote wamesoma sekula? Hii ni ishara kwamba mashehe hawapo radhi na elimu hii. Na wao ilikuwa bahati mbaya tu kwenda kusoma. Nikisema hivi nitakuwa na wadhulumu. Nitakuwa na wadhulumu. Wanaweza wakaja na hoja hii. Mbona sio sisi tu, kuna wanawazuoni wakubwa, watoto wao sio wanawazuoni? Ndiyo, sio wanazuoni, lakini wamesoma elimu ya sekula. Kwa nini mtoto wako mgharamie mpaka asome elimu ya juu ya sekula, usimsomeshe dini? Nikisema hivi sina maana mtu atatoka hapa na mtazamo huyu sasa ana mtazamo sekula haramu. Ukitaka niseme hivyo naweza nikasema, sijasema hivi. Ni jasiri, ndio maana nasema hivi. Ukitaka niseme hivyo nitasema, ukitaka niseme hivyo bado sijasema.
Kama ukinilazimisha mimi nitasema na vigezo ninavyo. Sijasema bado. Naeleza vizuri. Hapa ninachokusudia ni hivi, huyu mtoto mpaka kufikia elimu ya juu, na nini mnajua uzito wa kusomesha elimu ya juu, mzazi ana mchango sawa sawa kutoka mfukoni mwake, sawa sawa kumtafutia wadhamini. Mbona haya hayajafanyika kwenye elimu ya dini? Haya amekwisha kumaliza elimu hiyo ya dunia. Basi baada ya kumaliza elimu ya dunia kamsomeshe dini ili uonyeshe watu hiki ulicho nacho upo radhi nacho, unakipenda. Labda anaogopa kitu kimoja. Labda anaogopa kitu kimoja. Wao pale walipo kwa elimu ile ya dini walionayo ni ombaomba. Sasa wanaogopa na watoto wao wasije wakawa ombaomba. Na
Unaweza wasaidie baadaye.
lakini wewe umesoma ili upate mshahara wa mtu. Elimu ya dini. Lengo la kusoma ulisoma ili upate mshahara wa mtu. Ndio maana ile hali ya kuwa wewe ombaomba una mshahara ikakutisha mtoto wako asisome. Mtume alikuwa tajiri. Mtume alikuwa tajiri. Maswahaba wenye elimu katika maswahaba wa Mtume walikuwa matajiri wakubwa. Kina Abdullah ibn Umar walikuwa matajiri wakubwa. Kina Abdullah ibn Abbas, Abu Huraira fakiri, anakwenda kuomba, anakwenda kumhudumia Mtume ili apate lokmatul aish. Jamani, elimu hii haimkatazi mtu kwa tajiri, eh? Lakini elimu hii lengo lake mtu kupata thawabu, sio kupata mali. Lengo la elimu hii mtu kupata thawabu, sio kupata nini. Ikiwa una elimu hii alafu unakuwa ni kikwazo kwa sababu huna mali, sababu hujapata mali. Kuna mmoja shababi ananiambiaje, nakwenda zangu hija, anaambia shehe mmoja wa vijana wetu maimamu, shehe bwana, ukifika kwa kaniombee, nimependa nitaje kwa jina kabisa niwe tajiri. Nikamwambia dua hiyo siende kuombea. Dua hiyo siendi kuombea kwa sababu nikikuombea uwe tajiri, ukiwa tajiri bado utabakia imamu. Wewe unajua tajiri gani imamu? Hata tajiri gani unajua ni imamu asalisha msikitini. Hizi kazi jamani, malipo yake kwa Allah siku ya Kiyama. Kwa hiyo bila kuwa na moyo wa kujitolea, basi haiwezekani ukajenga kwenye njia hiyo. Tena mimi nashukuru kuna ishara njema sasa hivi. Shababi wengi waliosoma, wengi wao waliosoma dini zao zipo kuanzia nyumbani. Kwa hiyo tunataraji kwa dini hii inshallah vijana wao watatoka katika misingi mizuri kabisa. Sisi tunaona vizuri. Allah tuwafikishe sisi pamoja na wao. Hawazindua wao kama wameghafilika. Naam.
Umezungumzia kwamba watu wanashika elimu hiyo kwa kusema kwa sababu mimi ni mshahidi wa mtoto wa Sheikh Ansari wa Tanga. Mwanae alikwenda Uingereza Uganda, akamfanya kwamba kusoma Saudia, akakataa akamrudisha Uingereza.
Mtoto akakataa, akampeleka Uingereza.
Hakuna Uingereza. Alimwacha kwa alikataa kwenda kusoma dini Saudia.
Na kwa nini mtoto akakataa? Kwa sababu umemlea mwenyewe. Shetani barayani, sio? Mimi mtoto wake namjua, anaitwa nani?
Ibrahim.
Ibrahim Abdurrahim.
Ibrahim.
Mimi namjua. Na wakati wote tunasoma Tanga, mpaka mimi natoka Tanga, yule mtoto kapelekwa mbali kuchukua degree ya sekula.
Uganda.
Sawa? Mpaka mimi naondoka Tanga. Sasa hali hii hauoni kwamba ni sababu ya kumfanya huyu mtoto asiende kusoma dini? Sababu tayari ushamjengea mazingira ya sekula. Na mahalata Allah ni siri mimi pamoja na wao. Sasa kutaka kutaja jina. Lakini mimi najua kuna watoto wa mashehe wa Sunna. Wana mistari ya muziki. Na watu wanawashuhudia kwa hiyo. Sasa ukiangalia nyumba ya Kisuna, hii miziki imepita pita vipi mpaka kuingia ndani ya nyumba. Haya maneno Allah akatufatiliza akatuadhibu kwa watoto wetu. Lakini maneno haya ni changamoto. Maneno haya ni nini? Changamoto. Allah tuhifadhi. Lakini si ikaonekana ni udhaifu wa utendaji ndani ya nyumba. Ikaonekana mtoto akiwa na muziki ndani ya nyumba sio tatizo. Tunaelewana vizuri?
Na kitu kingine. Sasa hivi kwa nini masheikh salafi wenyewe wasimamie labda kama ibada za swala, kama tarawehe, kama swala misikiti?
Kusimamia.
Kwa sababu sasa hivi nakuta shababi wanaoweka wengi hawajasoma. Matokeo yake ni kukimbizana. Na misikiti yote unayoona kisalafi sasa hivi.
Hii ni changamoto nyingine. Lakini changamoto hii inajibu kwa jibu moja ambalo mimi nalijua. Na inaweza kuwa na tawi pia la pili. Jawabu la kwanza, Mimi nakumbuka ilishatokea munakasha hapa Markaz Omar, alitokea imamu mmoja, sababu mimi ni zamu yangu, sitaki watu fujo kwenye swala. Na hawa vijana walikuwa wanajua hivyo, kwa sababu wakati mimi nasimamia Markaz Omar nilikuwa nawasimamia kwenye kuswalisha, sio nawafundisha kabla halafu nawaacha. Ilikuwa nawafundisha halafu nakaa nyuma yao, na baada ya swala naambia hapo umekosea. Mimi nilikuwa narekebisha mpaka kuunganisha aya za sura Al-Fatiha. Na mkitaka kuyajua hapo ulizeni Amani, atawaambia. Kamuulizeni Amani, mmoja wa maimamu wangu wakuu wakati mimi ni kiongozi. Nilikuwa namkataza kuunganisha sura Al-Fatiha aya zote. Tuelewana? Kwa sababu sunna ya Mtume aya zote za sura Al-Fatiha inasomewa aya baada ya aya. Pumzi moja aya moja. Sunna ya Mtume alikuwa unganishi, na Amani ilikuwa namkataza. Na mpaka mara mwisho Ramadhani ya mwaka juzi ameswalisha, nikamwambia umeswalisha vizuri lakini umeleta bidaa yako kuunganisha. Na yeye akaniambia sasa endelea kutukumbusha, tunaghafilika na mazingira, tutaona vizuri. Lakini Ramadhani ya mwaka juzi ulitokea munakasha kwa sababu aliswalisha Adamu Mzanzibari, akaswalisha sasa sauti ya nani? Ziad Patel kwenye tarawih. Ukaja munakasha baada ya swala. Makhiriji wawili wa Madina wanasema swala hii haifai kwa sababu kuna watu wanatoka mbali, na wakawa wamekaa Ahmad Mahmud katika munakasha ule, wamezungumza walivyozungumza, mwisho na mimi nikaingia kwenye majlisi. Ahmad Mahmud anaambia hapana, mbona swala imetulia sana leo? Anasema hapana, hii swala inawachosha watu na watu wametoka mbali. Nilipoingia nikamwambia, kwani kigezo chenu mnachotumia ni nini? Baina huyu anaosema swala hii inafaa na nyinyi mnaosema swala hii. Wale wanaosema kwamba swala hii inachosha watu wakasema Mtume amesema hatakaye swalisha watu anaswalisha watu dhaifu, wanyonge na wenye haja. Tunaelewana vizuri? Na Mtume amekataza watu kufanyaje? Kurefusha kwa watu kama hawa. Sasa mimi nikamwambia hapana, masala yapo hivyo. Nikawatajia kauli ya Ibn Taymiyyah na kauli ya Ibn Uthaymeen katika Iqtida Sirat al-Mustaqim, walipoitaja hadithi hii ya kurefusha na kupunguza swala kwa mafundisho ya Mtume, wakasema hakuna swala yote duniani isipokuwa kuna watu watasema ni ndefu na watu wengine watasema ni rejea ya swala ni swala ya Mtume mwenyewe alivyoswali. Nikamwambia sasa tuleteni swala ya Mtume mwenye tarawih kama tukimbiana. Tukileta swala ya Mtume mwenye tarawih haswali mtu hapa, swala tarawih ya Mtume. Sasa tuacheni na hii ya kati na kati.
Hiyo swali mtu mwingine ataswali watatu.
Tuelewana vizuri? Kwa hiyo kauli ya mwisho tukasema kwamba, na tunazungumza maneno yao wadhamini pia walikuwa. Akatoka mmoja wa wadhamini akasema, Abu Musw'ab, jukumu lako ni nani? Maimamu. Jukumu lako ni nani? Maimamu. Kama ulivyokuwa unawarekebisha endelea nao kama kawaida. Sasa ikiwa hawa baadhi yao ndio mamudiri sasa hivi misikitini, ndio wanaosimamia maimamu, unategemea kitu gani inatokea? Na niliwahi kumkumbusha huyu Adam mwaka jana, tarehe mwaka jana. Nikamwambia tarehe mwaka huu Adam unavuruga vuruga, spidi kali, fujo tu. Akaniambia hapana, haiwezekani tena kufanya kama vile ilivyo. Na unajua Ramadhani mwaka jana mimi sikuwepo tena kwenye. Na ilikwenda hali ya vurugu, nikawaita maimamu wote Ramadhani ya mwaka jana. Na wao ni mashahidi, ndio mkauliza. Nimemwita Abdallah, nimemwita Amani na Adam nakumbuka. Nimekaa nao. Nikawa nasihi mwisho yote Amani akanambia tatizo wewe umejitenga huko mbali. Tunataka huko pale pale jirani, tu kama unafanya miaka. Nikamwambia kukaa jirani tena mwaka huu haiwezekani. Tutaona vizuri. Kaambia kwa sababu nyinyi ndio maimamu mnaswalisha. Mimi nimeona makosa, nimeona sihini. Huu upande wa kwanza. Upande wa pili, sisi tumeswali msikiti wa Morogoro. Tumeuliza madai ya salafi, sio? Sheikh Abdallah Musa naye mdai wa salafi. Tumeswali msikiti wa Morogoro. Mimi nikaona ile vurugu vurugu kubwa. Baada ya swala tumesalimiana Sheikh Abdallah, nikamwambia bwana nitakupigia simu. Kuna masala fulani. Nimefika hapo kwenye kona hii kutoka Markaz Omar, nipitia njia hii. Nipo kwenye kona, nataka kona tu. Karibia, akanipigia Sheikh Abdallah. Bwana kulikoni? Najua kuna jambo la muhimu. Nikamwambia tatizo lipo bwana, taraweni vurugu tu. Kama imamu wako anakimbiza utafikiri labda wanaambia labda kuna mashindano mtu atakaye kumaliza. Nikamkumbusha, akaniambia bwana, tatizo tulionao majamaa hawa ni masufi na huyu mtu tumemfuata kwa sababu imamu wetu ambaye ametangulia amepata udhuru mwaka huu, amekwenda zake kuoa, akatupa udhuru huo, akatuambia kwamba atatuletea nani? Ndugu yake. Ndugu yake ndio huyu aliyotuletea, na wakati wa mwisho kaondoka. Tunaona vizuri. Sasa katika hili kuna changamoto ya Tengeneza maimamu sisi wenyewe. Maimamu wao tulionao sio wa kwetu. Katika mathari ambazo ameonyesha yule imamu wa msikiti wa Morogoro, nimemwona kwa jicho langu na nimemwambia Sheikh Abdallah Muslim. Na Sheikh Abdallah akacheka kweli kweli. Nimemuona baada ya kumaliza tarawih kafuta mikono usoni na.
Allahu Akbar.
Sheikh Abdallah imamu anafuta mikono usoni. Baada ya kumaliza tarawih Sheikh Abdallah akacheka sana sana. Sheikh ndio mtihani tulionao huo.
Kisha
Lakini mimi na masikitiko. Na hii mtambii kwangu na kwa wenzangu. Inakuwaje kwamba tunafanya dawa miaka 5 katika kituo cha kisalafi hatujazalisha hata imamu mmoja? Na ndio ile nimezungumza kwenye muhadhara, shehe ulikuwepo. Nilizungumza neno hili. Hawa maimamu waliopo misikitini hatujawaandaa sisi. Wakifa hawa maimamu waliopo ni nani atachukua jukumu hili? Hakuna msikiti wote ambao utasema maimamu walionao katika msikiti ule una miaka 20 na miaka 30 kwamba msikiti ule imamu yule wamemwandaa wao wenyewe. Na inakuwaje msikiti una miaka 30 hujaandaa imamu? Bado ikitokea dharura imamu aliyopo, watu wanatafuta imamu sehemu nyingine. Inakuwaje? Hiki kituo ni cha dawa, ni kituo cha biashara hiki? Sisi tunaona vizuri? Haina. Sasa hii ni changamoto kwetu sisi. Alhamdulillah, Abul Fadhli sio tu msikiti markazi yake, hata markazi nyingine zinapata mahafidh kutoka kwao. Kutoka markazi Ibn Taymiyyah kuna kitengo cha kuhifadhisha Qur'an na watoto wanahifadhi Qur'an. Kwa sehemu mbalimbali watu wanachukua maimamu kutoka wapi? Markazi Ibn Taymiyyah. Lakini markazi nyingine zilizobaki, Ala Abu Zakaria anahifadhisha naye. Sasa sijui ameshazalisha maimamu. Ameshazalisha. Wapo waliohifadhi. Wakina Shafi ni? Kina Shafi wanahifadhi huku na huku, mara huku mara wapi. Haimuhimu, lakini amemalizia pale. Kwa hiyo ni natija pia tunaweza tunajivunia. Ama maimamu tulionao tunaookota okotawa, hawa maimamu jamani hatujawalea sisi. Na bahati mbaya tungejua maneno yao kabla ya kuwachukua kuja kuswalisha, tungeharamisha maimamu wao kuswalisha. Abdullahi, umenukuu baadhi ya maneno, wanasemaje? Wanasemaje wakati wanajiandaa kuja kuswalisha?
Yaani mojawapo ya misikitini na kuna wengine kwenye shamba, kuna wengine wanakwenda wanafanya biashara, wengine wakafanya kwa ajili ya Allah.
Watu wakimbizi.
Imamu anakuja kuswalisha, anasema ngoja mwezi Shabani ule, ngoja niweke vizuri Qur'ani nikatese. Bwana ofa huko begani 300,000. 300,000 pesa ya kitoto, mimi sichukue 300,000. Huyu ndo tunampa amana kuswalisha swala ya kutaka man qama fi ramadhana imanan wa ihtisaba. Imamu mwenyewe ashachukua rushwa. Imamu anaswalisha ndio tayari mtazamo wake huo. Hivi imanan wa ihtisaba hapa bado tabakia. Allahu khairun hafidhan wa arhamur.
kwa nini msalisha mwenyewe?
Naam.
Kwa nini msalisha Abulfadhili kwake mwenyewe wewe ukasalisha markazi mwenyewe? Hii na tafsiri nzuri kweli.
Mimi alhamdulillah, sikiliza. Mimi siandaa mahafidh.
Yaani wewe mwenyewe.
Ngoja basi kwanza. Mimi bado sijaandaa mahafidh wa Qur'an na mimi sijahifadhi Qur'an. Na Mtume anatuambia kwamba yaumu nasu aqra'uhum kitabillah, imamu wa watu ni yule mbora wao kwenye kusoma kitabu cha Allah. Lakini mimi nina kijana ambaye amehifadhi Qur'an, ninamlea mimi mwenyewe, sio nimempa majukumu ya kuwa imamu kwenye markazi yangu, na hivi sasa anaswalisha. Kumi la kwanza, siku ya kwanza mkesha, kanipiga simu, kaniambia bwana, tumeamka saa 9 tumeswali mpaka saa 10, lakini tumekwenda spidi sana kwa sababu muda ulikuwa mdogo. Sasa tufanyeje? Kaambia mmekosea. Mimi nimwambia kwanza mwanze kuamka kuanzia saa ngapi? Saa 8. Kwa hiyo imamu mwenyewe alipiga simu ananiambia tumefanyaje? Tumekwenda spidi. Na wakati ule mimi nakwenda kabla kumi la mwisho, mwenyewe nimeongoza mwenyewe swala hii, mwenyewe nipo nyuma. Sielewa vizuri. Makosa yote yanayotokea hapa naambia hapo umekosea hivi, hapo umekosea hivi. Katika maneno ambayo nilikuwa naambia, hizi ikhfa ambazo unaziua hizi idhari unazoziua hizi kwenye Qur'an unasoma, idghamu unazoziua, utaingia kwenye mlango wa wale ambao Mtume amesema yaqra nasu alquran wal Qur'anu yal'anuhum. Ile neno nimeongea kwa uwazi. Ambaye unaswalisha spidi yako sio mbaya, lakini kuna ikhfa na idhari unaziua na idghamu unaziua. Kuziua hizi ahkamu za tajwidi hizi, utaswalisha na Qur'ani na Qur'ani na fulani. Sawa vizuri. Hii ni katika ukomo wa maneno ya kumkaribia imamu. Sisi tunaona vizuri. Alhamdulillah wanakwenda vizuri. Na kuna baadhi ya shababu tumeswali. Wote tumeswali. Umeonaje sisi? Safi mno. Yule pale pia tumeswali sana.
Na hawa shababu tukimaliza pale naambia hebu niwekeni uwiano baina hapa na Markaz Omar na sehemu nyingine sana, nasema bwana pametulia. Wakiniambia kuna dosari fulani tunaenda kuwashika nani? Alhamdulillah, imamu huyu mimi nimemlea mwenyewe. Amekuja ameshahifadhi kwangu. Lakini imamu wangu sehemu yote inayoenda dawa, akihitajika mtu ambaye anakwenda anahitajika hafidh Qur'an na kwenda naye mtoto. Tunaona vizuri. Tunakwenda namna hiyo. Na tunakusudia Allah akitupa nguvu, sehemu ya kwanza kufungua watoto wataanza kuhifadhi Qur'an. Elimu ya kwanza kwenye dini ni kuhifadhi Qur'an. Tunaona vizuri. Kwa muda wa kwanza markazi yangu Markaz Darul Hadith Mnunio, hatua ya kwanza tutachukua vijana kama 10. Somo la kwanza wanasoma nini? Kuhifadhi Qur'an kabla ya mengine yote. Haya mengine yatakuja baadaye. Tuko pamoja hapo? Allah tuwafikishe wote kwa ujumla.
Swali hapo kitabu
Leo mimi na mpango tuishie hapa hapa. Kwa sababu mnasema inaonekana hamtaki tumalize. Ngoja tumalize kipengele hiki hapo tutaendelea.
yani wasala Abu Hatim.
Utauliza. Faqala, wao wakasema katika hadithi hii, la na'lamu, hatujui sisi, rawa hadha alhadith, amepokea hadithi hii ghairu Abdurrazzaq, kinyume cha Abdurrazzaq katika musannafu wake. Wala nadri min aina jaa bihi Abdurrazzaq, lakini sisi hatujui Abdurrazzaq hadithi hii ameitoa kwa nani. Hapa na Abdurrazzaq huyu sio musannaf, sio musannaf. Sawa eh? Abdurrazzaq ni mmoja wa marawi wa hadithi hii. Anasema Ibn Hizam, qultu alhadithu madaruhu ala Abdurrazzaq, hadithi hii mzunguko wake unatokana na Abdurrazzaq. Tafuta sijapata vizuri huyu. An Jafar ibn Suleiman, kutoka kwa Jafar ibn Suleiman, an Thabit an Anas, na Thabit huyo ni Thabit al-Bunani, ni Thabit al-Bunani, tuelewana, kutoka kwa Anas. Waqad dhakarahu adh-Dhahabi, ametaja hadithi hii, ametaja huyu Abdurrazzaq na al-Imam adh-Dhahabi katika Mizan al-I'tidal fi tarjumati Ja'far bin Suleiman, wa dhakara anna hadha al-hadith mimma unkira alayhi, akataja hadithi hii ni miongoni mwa hadithi ambazo amepingwa nazo Abdurrazzaq. Kwa Abdurrazzaq, kwa mujibu wa al-Imam adh-Dhahabi katika kitabu chake Mizan al-I'tidal, ni munkarul hadithi, na miongoni mwa hadithi ambazo amepingwa nazo kwazo ni hadithi hii. Tunaona vizuri? Tayeb. Qultu, anasema Ibn Hizam, fa'ala dha'f alhadith, kwa kuijalia hadithi hii kuwa ni dhaifu, fayuftiru, hatafungua mwenye kufunga, ala ma tayassar, kwa kile kilichokuwa chepesi kwake yeye, hata walau shurbatan mimma, hata kama atakunywa funda moja tu la maji. Faqad thabata inda Abi Ya'la, imethibiti kutoka kwa Imam Ahmad ibn Ali ibn al-Muthanna al-Musili, na maarufu kwa jina la Abu Ya'la al-Musili, mwanawazuoni mkubwa kabisa katika wanawazuoni wa salafu saleh, bali musnadi wake, musnad wa Abu Ya'la, unazingatiwa katika masanidi mama, katika masanidi bora kabisa. Tunaona vizuri? Haina. Na yeye amezungumza, lau arada Allahu an yastaqirra fi junaha al-ba'udha lastaqarra, lau kama Allah angetaka kutulizana katika ubawa wa mbu, lau kama angetaka angeweza kutulizana. Maibadi wakaja juu, naona Harusuna wasema Allah amekaa kwenye ubawa wa mbu, hawakusema, wamesema hivi, laiti kama angetaka. Tunaona vizuri? Haina. Mnapinga iradatullah, matakwa ya Allah mnapinga? Haina. Hapa al-Imamu Abu Ya'la al-Musili alikuwa anakusudia kuthibitisha iradatullah, matakwa ya Allah, kutaka kwa Allah. Allah akitaka lolote analolitaka linakuwa. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo hakuna dosari hapa. Hakuna dosari. Wazi eh? Abu Ya'la al-Musili, Ahmad ibn Ali.
Muhammad ibn Ali.
Ahmad ibn Ali. Unamjua mwanazuoni gani anaitwa Ahmad ibn Ali? Ili awe Samia wa huyu. Ibn Hizam sio mwanazuoni. Au Ibn Hazm namsudia.
Ibn Hazm anaitwa Ali ibn Ahmad. Ali ibn Ahmad. Mwanazuoni anaitwa Ahmad ibn Ali Ibn Hajar al-Asqalani. Mwingine Ibn Hajar al-Asqalani anaitwa Ahmad ibn Ali ibn Muhammad ibn Muhammad mpaka mwisho. Sawa? Tayeb, mwingine Al-Imam al-Baihaqi anaitwa nani? Nishasahau. Mimi siku moja nitatoa mtihani. Nitatoa mtihani wa asma rijal darasa hili na darasa la wanawake. Na wahakikishieni wanawake wazuri mno kwenye masala ya rijal. Wazuri mno. Haya majina yote ukiwatajia wanakuletea. Na nimewekea utaratibu, hasilale mtu ila awe amehitaji mtu mmoja au watu wawili, na wanafanya hivi. Sawa? Na dhuafa wote tuliowapitia kwenye kitabu hiki, wale wote madhuafa waliotajwa kwenye kitabu hiki, wanawake ndio wanawajua kwa kichwa. Kaida hizo zote zimeandikwa baoni hizi, na nyinyi wanaandikieni, wenzenu zote wanazijua kwa kichwa, sio wote, wengi wao. Unaona vizuri? Sasa moja nitaandika mtihani kwenye asma rijali, na mtihani ni mmoja kwa wanawake na wanaume. Sawa eh? Hapo matokeo tutabandika pale
Namba au majina.
Najaza namba
na majina. Majina wa kwanza, wa pili, yani itakuwa wa kwanza aliyopata maksi za juu awe mwanamke au mwanamume, wa pili aliyopata maksi zinazofuata awe mwanamke au mwanamume, tutaandika kwa jumla.
Shida ni kutumia majina yake na nani?
Basi si dalili ya makatazo
Ikhtilafu.
itakuwa ni ikhtilafu kwenye majina.
sababisha fitna.
Allah akijalia, inshallah nitatoa mtihani huo wa asma rijali kwenye vitabu tulivyovisoma, asma rijali katika vitabu tulivyovisoma, alafu pia asma dhuafa, asma dhuafa katika vitabu tulivyovisoma. Tuelewana vizuri? Allah inikumbushe nitaweka mtihani huo. Wa Ibn Hibban, pia al-Imam Ibn Hibban, Muhammad ibn Hibban ibn Muhammad ibn Hibban, min hadith Anas bin Malik radiyallahu anhu qala ma ra'aytu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qat, sikuwahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam hata mara moja, salla salata al-maghribi hatta yufta, sikumuona Mtume akiswali swala ya magharibi mpaka afungue somo yake, walau kana ala shurbatin min ma, hata kama atafungua somo yake kwa funda la maji. Tuelewana vizuri? Hainaam. Hadithi hii ni sahihi, mima yadhharu li, hadithi ni sahihi. Akasema wataqaddama, hadithi ni sahihi. Wataqaddama, na ametangulia maelezo hadithu Ibn Abi Aufa, hadithi Abdullah ibn Abi Aufa radiyallahu anhu, wa fihi inzil fajdah lana, na ndani ya hadithi hiyo kuna mafundisho, teremka na utukorogee kinywaji chetu. Akasema waljadsu, na maana jadsu fajdah lana, jadsu maana yake huwa tahariki sawiq, ni kukoroga uji wa nahwihi, na mfano wa uji, bilmai biudi, uji uliochanganywa, yani ule uliochanganywa na maji unakoroga kwa kijiti. Yuqalu lahu almujdi, panasemwa yule mkorogaji anaitwa almujdi, wa huwa mujdihu ras, yule mtu ambaye anatikisa tikisa kichwa. Kwa hiyo anapotikisa kichwa ameitwa mujdi, kama vile unapotikisa nini, maji na unga. Tunaelewana eh? Wasawiqu, neno sawiqu manake huwa daqiqul qamhi, ni unga wa ngano, wa shair, na ni unga wa shairi. Yuqla thumma yuthanu, huwa inachemshwa ngano hii, alafu kisha inapondwa, inatwangwa, inatoa unga. Ule unga wake unatengenezwa uji ambao ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sahaba huyu ambaye amekuja katika baadhi ya riwaya ni Abu Hurairah, akamwambia Abu Huraira kwamba teremka tukorogee kinywaji chetu. Hiki ni kinywaji ambacho wale wanakitumia wanakipenda. Sisi kwetu tunakunywa uji wa nini?
Uji bora kabisa kwa uji wa ulezi. Uji bora kabisa kwa sisi uji wa nini? Ulezi. Sawa na? Tayeb. Baada ya hapo tutamalizia inshallah darasa la kesho duau al-iftar. Tayeb, Abu Hatim.
Zamani hii kwanza, hii hadithi tafsiri yake nasema, yaani imepita tu hii hadithi ya mwisho
Hivi. Hadithi Anas sio? Kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam hata mara moja amesali swala maghrib mpaka ida anakuwa amefungua kwanza saumu. Kafungua kwanza saumu afunge kisha nenda kuswali.
hii ya Abi Ibni Abi
Hadithi inzil fajr ahlana, teremka utukorogee kinywaji. Ishapita hadithi hii.
Kaka sallallahu, hii hapa nasema kaka
Ha? Sikumuona hata mara moja Mtume. Sikumuona hata mara moja Mtume akiswali magharibi kabla kufungua saumu yake. Naam.
Kwani ikiwa mtu labda alifungua lakini labda msafiri, alafu akasahau mpaka mwaka ukapita na mwaka mwingine ndo sawa kufunga
Atalipa saumu yake.
bila kadhaa,
Ndio kadhaa.
bila
Fidia. Hakuna fidia. Fidia imetajiwa mtu maalum. Hukumu ya fidia iambatanisha, hakuna dalili ya kuambatanisha fidia na kadhaa. Kuna khilafu kwenye masala na mtakuja kuyakuta kwenye kitabu chenu hiki siku zijazo. Lakini kauli raji kama alivyorajisha Ibn Hazm, mtazamo uliokuwa sahihi ni kulipa fidia au kulipa kadhaa kwa mujibu wa dalili.
Abu Hatim huyu, Abi Hatim huyu ndio amekutana na Muslim moja kwa sababu nilisikia mwanae anasema baba alipoulizwa akamwita Saduki Imam Muslim. Sijui ndio huyu
Yaani sijui kama inawezekana kwa kuthibitia kukutana, lakini alimuhimu Abu Hatim alikuwa ni kabla ya Imam Muslim,
yeye alitangulia mwanzo.
wa mwanzo kabla ya Imam Muslim. Na tumesema hapa amekufa mwaka gani? 200 na ngapi? 230 na ngapi? Imam Bukhari ambaye ni mkubwa kwa Imam Muslim amezaliwa mwaka 194. 200. Abu Hatim, mimi nasema Abu Hatim sio Abu Zura. Mbona msema hapo ni Abu Zura? 277. 277. Hawa ni wakubwa kwa kina Imam Muslim na Bukhari na Muslim.
77.
277 Ibn Abi Hatim na Hauzaa tushataja muda mrefu. Taenda kwa hakiki inshallah kati ya Muslim na, lakini na uhakika ni watu ambao ni muasir. Na uhakika ni watu ambao walikuwa kwenye asiri moja. Sasa nani alitangulia kufa? Inshallah taenda kwa hakika kuja.
Sheikh, mnakumbuka wakati tunasoma Sahih Muslim mwanzoni mwanzoni tumeingia babu imani. Tulikuja ukatusomea hadithi ambazo zilikuwa inataja mambo ya zaka na swala ambalo mafurudhi tano kwa hizi ni za wajibu yani. Na pia katika zaka ukataja zaka ile ya mali. Sasa je, hii hapa zakatul fitri inaingia katika zaka za wajibu?
Ili aliyogusa alafu muhimu. Ili inshallah tutazungumzia kesho kwa upana wake. Unahitaji uzindushi pia. Tuzungumzia kesho inshallah.